Taarifa iliyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii usiku wa kuamkia leo Mei 29, 2021 kwenye upande wa burudani ni kuhusiana na taarifa inayomhusu msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego ambaye amepata ajali ya pikipiki. Mashabiki wengi na wafuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava wakawa wanajiuliza kuhusiana na taarifa hii na hali ya Nay wa Mitego inavyoendelea baada ya kupata majeraha kadhaa kutokana na ajali hiyo. TBC Online tumemtafuta meneja wa Nay wa Mitego maarufu Meneja Kandoro kuzungumza hili na chanzo cha ajali hiyo.
Yeye Nay anaendelea poa kidogo. Kwa so far hayuko kwenye hali ambayo mbaya ya vile, si kwamba labda kazidiwa sana. Yani yuko poa, tunashukuru Mungu. Amepata tu maumivu, mchubuko kwenye mikono na mguu, na nadhani anasema na maumivu kidogo kwenye mbavu, anasikia kama kuna maumivu, nadhani ndio maana ameambiwa kidogo apate utulivu kidogo ambao unaweza kumfanya kidogo arikaze vizuri, na ndio maana inawezekana hata kama ukitaka kumaccess sasa hivi kidogo inakuwa ngumu kumpata, kwa sababu ameshauriwa kidogo apate nani, apumzike ili kufanya na akili yake naye itulie, kwa sababu pia kama alipata kamshtuko kidogo hivi. Ya, kwa hiyo tunachoshukuru Mungu ni kwamba anaendelea vizuri, yani tunachoshukuru Mungu. So far ajali ameipata, of course alikuwa na interview kipindi cha EFM kinaitwa Empire.
Mm. Mm.
Ni Empire, ni FM. Of course alikuwa ana interview mbili siku ile jana.
Mm.
Alikuwa na interview EFM kwa Empire kwa Big Cousin pale, alafu alikuwa ana FNL. Kwa hiyo alikuwa aanze pale alafu aende kule.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaelekea Empire ya EFM.
Mm.
Kwa nadhani jana na kidogo kulikuwa kuna foleni sana wakati anaelekea huko. Kwa hiyo alipofika kwenye around mazingira ya Kawe pale,
Mm.
akaona foleni ni kubwa ile karibu na roundabout pale EFM ya zamani ile. Kwa ndo akadecide sasa achukue boda boda. Kwa sasa boda boda alipofika kwenye maeneo kama ya njia panda ya Times, kama unaijua ile pale, kuna sehemu MG nini pale, kuna kitu MG kitu gani pale, sijui kuna pale. Sasa ndo alipopata hiyo ajali, huyo mtu wa bodaboda aka crash na mtu wa gari kwa sababu ya ule uharaka. Unajua, nadhani labda na yeye alikuwa na ile ana pressurize na wai na wai na wai. Kwa hiyo nadhani ile na wai na wai, si unajua tena watu wa bodaboda, kwa sababu sio mtu wa bodaboda yule apandaji bodaboda. So ilikuwa sababu ya ile uharaka na umuhimu wa interview, na ndio ukamsukuma aweze kuchukua bodaboda kwa ajili ya kuweza kuiwahi hiyo foleni. Sio kwamba alikuwa amechukua bodaboda kutoka nyumbani anaenda kwenye, no, alikuwa na gari, gari imefika mpaka maeneo ya karibu na roundabout ya Kawe, kwa sababu alitokea Sinza ofisini kwake na alikuwepo hapa. Tulikuwa tuna maki ndio muda mfupi tu alikuwa ndo kapandisha video, kwa tuko tunajaribu ku preview kuiangalia inafanya hivi, ndio hapo akatokea hapa pa akawa anapita hiyo njia ya chini ya Kawe, kufika pale foleni kawa kubwa, ndo akabidi achukue boda. Yaani yeye FNL kwa wakati huo ilikuwa kwa wakati wake wa kwenda FNL ilikuwa pia bado, yaani ilikuwa amalize Empire, kwa sababu Empire inatoka inaisha saa 3 alafu ndo anaenda FNL. Yeah, kwa hiyo ilikuwa akimaliza pale ndo anaenda kule. Kwa hiyo nadhani watu wali misunderstand kwa sababu labda walijua yuko FNL, kwa wakajua labda alikuwa anaelekea FNL, lakini alikuwa pale, alikuwa anaelekea Empire.
Mm.
Tunashukuru Mungu ameruhusiwa, ameruhusiwa ile ile jana usiku.
Mm. Mm.
Maana aliruhusiwa. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza yuko nyumbani, anapata matibabu tu ya kidogo kidogo na nini, lakini in fact ameruhusiwa, yuko nyumbani.
Mm.